Asante sana. Kwa majina naitwa Enoki Experus Mkwashu.
Ndio.
Jina langu la sanaa naitwa Dashi. Ni producer, director, pia ni msanii.
Okay.
Yeah.
Okay, dada karibu.
Asante sana. Kwa majina yangu naitwa Ruti John. Jina la sanaa natumia Kimwanya.
Kimwanya. Hapo utakuja kwa nini Kimwanya. Karibu manager.
Asante sana. Kwa majina naitwa Mr. Gimbi Babu Poa Msakatonge.
Okay.
Yeah, ni msanii pia na ni manager vile vile.
Msakatonge. Msakatonge mpo, tunasomaga kule. Tulisoma huko Olevo.
Yeah.
Kuna shairi la Wasakatonge.
Yeah.
Okay, Msakatonge mwenyewe ndio yeye huyu hapa.
Ndio mimi hapa.
Okay, basi ningetamani tu kujua safari yako ya uproducer mpaka utunzi, lakini pia kuwa producer ilianza wapi? Wewe ulikuwa msanii, najua ulianzia kwenye usanii ya ukafikiria sasa niwe natunga, niwe na direct.
Yeah.
Kwa nini ulifikiria kwa kitu?
Kwanza kitu cha kwanza ambacho kinifanya niwe na kiu ya kuwa na produce filamu ni changamoto ambazo nimekutana nazo kadhaa, na
Ndio.
katika safari yangu vitu ambavyo nimekutana navyo ni vingi. Ukianzia kuanzia kwenye makundi ambako nilianzia,
Ndio.
kuja mpaka sehemu sasa kuonyesha kwamba hiki ndo kitu changu ambacho nilicho nacho nataka kukitoa ili watu wakione. Ilikuwa ni changamoto kuonyesha talent yangu kwanza kwa umma ili waone.
Ndio.
Sasa nikakaa nikafikiria, nikasema ili mpaka mtu aje andike story nikacheze mimi kama main character itanichukua muda mrefu. Na mimi nataka kuonyesha nini ambacho Mungu amenijalia ndani yangu. Kwa hiyo nikakaa nikapanga bajeti zangu, nikaangalia, nikatafuta wazoefu, nikazungumza nao. Wakaniambia unaweza kama ukiwa jasiri. Ila kama utakuwa hauna hicho kitu huwezi ukafanya. Nikaanza kujipanga sababu kuwa producer sio kitu cha kuamka asubuhi na ukafanya.
Yeah.
Na ukizingatia pia nilikuwa bado na umri mdogo. Tofauti na sasa hivi. Sasa hivi afadhali nimekuwa.
Wakati huo ulikuwa na umri wa miaka mingapi?
Almost nilikuwa na umri wa miaka 18. Yeah. Kwa hiyo ndo nilikuwa nimefika Dar kama na mwaka mmoja hivi. Kwa nikakaa kwenye makundi kadhaa nikiwa nasoma. Baadaye nikakutana na jamaa yangu mmoja kwa anaitwa Shoki. Akaniambia bana, unaweza kufanya, lakini kwenye sanaa kuna vitu vya kuzingatia ili uweze kutimiza ndoto zako. Nikamwambia sawa, naanzia wapi? Naona. Akaniambia cha msingi inabidi ujue kwanza, unajua, yani wewe mwenyewe ujikubali kwamba mimi naweza, kabla hujatafuta mtu yeyote yule wa kukusaidia. Baada ya kuwa ushajua unaweza, ndio utafute mtu wa kukusaidia. Nikamwambia sawa, nafanyaje? Akaniambia anze ulipo. Unaona?
Hapo kuanzia ulipo.
Yeah.
Umezungumzia swala la bajeti na kutunga bajeti, nitakuuliza baadaye inakaaje. Lakini ukiwa unaanza sasa ile kuandaa filamu, wewe binafsi wewe unazingatia nini zaidi ili hadhira wako wale unaotulisha sasa wasikilizaji tuweze kuzidi kufuatilia kazi zako sasa?
Kwanza huwa nazingatia uhitaji. Yeah, kwamba sasa hivi kuna kitu ambacho kimemiss, unafanya research na baada ya kufanya research unaona nikija na kitu hiki hapa watu watapokea. Naona nikija na story ya mfumo huu hapa watu watapokea. Sababu mimi kama mwandishi pia lazima nijue kitu ambacho nataka kupeleka sokoni. Nikishapata wazo nikawa na story yangu, naanza kuchakata script. Naona script zinategemeana unataka kufanya kitu gani kwenye hiyo story yako, unazalisha vipi script zako ili mtu awe na hamu ya kuendelea kutizama. Kwa hiyo nikishakuwa na story najua naweza nikawa na story alafu nisiwe na script vile vile. Naona? Kwa lazima nimtafute mtu muda mwingine ambaye ni mwandishi wa story ili tusaidizane kuifanya script yetu iwe nzuri.
Ndio. Okay.
Yeah.
Katika uandaji wa script huwa unaangalia hii script atacheza mtu gani?
Yeah.
Na unakuwa unaangaliaje? Yaani inakuwaje?
Unapokuwa unaandika unamuona mchezaji.
Okay.
Yeah, unamtengeneza mchezaji, character unaitengeneza kichwani. Na ndio maana ukitaka kupata filamu nzuri pia au ukitaka kupata tamthilia nzuri ni vyema sana ukiwa na mwandishi wa story.
Okay.
Yeah.
kuliko mtu kuandikia story na kupatia.
So wewe unaandika na kuandaa.
Yeah.
Vizuri sana. Uko vizuri. Okay, nataka nijue katika kuchagua character. Ehe, script imekamilika. Character wako unakuwa unawachoose aje? Kwamba character isipo fit script yako tunamwacha au tunaweza tukamrekebisha?
Labda niseme kwamba hakuna character ambayo haihitajiki sehemu, ila story tu kinamhitaji.
Okay.
Yaani nikiandika story inakuhitaji wewe, alafu wewe huna uwezo wa kuperform kama ambavyo mimi nimeandika.
Ndio.
Lakini kumbuka script inakutaka wewe. Kitakachofanyika ni kazi ya director kuhakikisha unafanya kitu kizuri.
Ndio.
Yeah, lakini sio kwamba nitakuondoa kwa sababu hujui kulia, basi nikuweke pembeni. Alafu tumlete haya, huyu anayekuja naye analia alafu ana kisese.
Tuweke mtu ambaye anayelia zaidi. Hiyo pia mnazingatia.
Kwa sababu hatujamwandika mtu wa design hiyo.
Okay.
Yeah, tumemwandika mtu ambaye anaongea hivi fulani, mcharuko fulani. Tumewekea kuna mcharuko, ila baadaye huyo mcharuko atakuja, ataumizwa, atalia.
Ndio.
Huyo mcharuko atarudi kanisani. Kumbuka hizo ni karakta tatu zinamhitaji mtu mmoja.
Mtu mmoja.
Sasa tunaweza tukampata kipindi tunaanza kushoot, anajua kucharuka vizuri. Tukija kwenye kulia, hawezi kulia. Utamwambia kwamba wewe sasa kwa sababu hujui kulia, hebu ngoja tumtafute Fatuma aje acheze badala yako hapa, alafu ondoke.
Ndio.
Ukimleta Fatuma, Fatuma anajua kulia sana, ila sio mcharuko.
Okay.
Utafanyaje?
Sasa hapo itabidi najua wenyewe madirector.
Yeah.
Kwa kweli.
Sawa. Kwa hiyo tukija kwangu mimi, ambacho waga nakitumia sana, lazima nifanye cover nyingi, kazi nyingine ambayo inaitwa recover, tunaitaga recover.
Ndio.
Unakuja kurecover vipi? Unamuongezea kile kitu ambacho ana.
Okay.
Yeah, unamuongezea na yeah.
Hiyo ndo maana ya mwigizaji.
Hauwezi kuwa na vitu vyote, lakini tufikie lengo. Yeah, bana wewe sasa kwa sababu hapa kanisani ukiwa unaomba ujue kunena kwa lugha, basi lugha hata nena hata kilugha cha kwenu imradi tufike.
Hatari.
Yeah.
Okay, umezungumzia swala la bajeti hapo awali.
Yeah.
Binafsi wewe bajeti inakidhi vipi ile filamu yako mpaka kuizalisha na iende sokoni?
Kwenye budget kidogo panakuwa pia na uhitaji wa story. Props. Shamaliza kwenye props. Mara nyingi sisi sasa naongelea mimi ambapo nafanya mimi ambaye
Ndio maana nimesema binafsi.
Yeah, sure.
mimi nisije nikaongelea watu wengine, naongelea mimi kwamba mimi kwenye kuandaa kazi kwa sasa hivi ni producer mchanga ambaye bado najitafuta, siwezi nikaweka bajeti ile, lakini ambacho waga nakifanya naangalia story inahitaji nini, story yangu inahitaji hivi na hivi na hivi na hivi, okay, tunafanyaje?
Yeah.
Ndio maana baada ya kuanza kuproduce nikamtafuta manager.
Nayo nitaka tu kusema tunarudi kwa meneja. Kijiti kirudi kwa meneja.
Sasa kwa nini nimtafuta manager? Na wakati nilikuwa na uwezo wa kuweza kufanya kila kitu nikiwa mimi kama mimi kwenye masuala ya malipo, kumlipa kameramani, kufanya nini nao. Yeah, kwa nini nimtafute manager? Kwa sababu manager ni mtu ambaye ananiongoza kwa kila hatua ambazo ninazipiga.
Ndio.
Kwa hiyo story yetu tutahitaji vitu fulani, itahitaji props hizi na hizi na hizi. Namwambia ana mzee, huu hapa mzigo tunafanyaje? Sawa. Ehe. Tukishakuja sasa kwenye kuangalia sasa, hapa na tunahitaji labda kiasi kadhaa. Tunaishije? Namtupia mpira. Meneja mwenyewe anajua.
Okay.
Yeah. Kwa bajeti zetu na
Mimi naomba hiki kijiti kiende kwa meneja. Kuna kitu najiuliza hapa. Unajua watu wengi husema kwamba ukiwa una manage msanii filamu wapi, yani una manage sehemu yoyote inabidi uwe na pesa. Mungu manager. Hii ni kweli, inabidi uwe na pesa kwamba msanii akija uwekeze pale ili muweze kuproduce vitu viende.
Naam, swali umeuliza swali zuri sana. Kila kitu kinahitaji pesa. Pesa ndio kila kitu.
Ndio.
Lakini sisi kama mimi kama manager, Mimi ni manager mchezaji. Sababu kwanza uelewe manager mchezaji.
Mchezaji, yeah.
Kwa manager mchezaji maana yake ni nini? Kwanza kazi mwenyewe anaipenda. Halafu anaimanage.
Na anaijua.
Sawa? Kwa hiyo unaangalia wapi nipite, wapi nitoke ili kazi iende. Kwa hiyo masuala ya pesa inapatikanaje, nafanya nini? Mimi nafanya biashara zangu na kazi zangu zingine.
Ndio.
Lazima tujue ninapataje pesa ya kuendesha hii kazi. Kwa hiyo kama mtu kama yeye analetewa tu taarifa, mimi bwana hivi na hivi, ataona kama anaibiwa.
Ndio.
Lakini kwa sababu yumo ndani, anajua ugumu wa kazi ukoje na pesa nitaipataje ili kazi ifanyike.
Okay. Inakuwaje ugumu au urahisi kuweza kumanage wasanii? Yeye huyu ana produce, lakini pia kuna waigizaji ambao wanakuangalia, wanamwangalia huyu, wanakuangalia na wewe pia.
Naam.
Wewe pia hiyo inakupaje hapo kumanage watu wengi alafu ni watu wazima ili kuweza kuproduce vitu vizuri?
Swali lako zuri sana. Unajua kuna wasanii wanaohitaji sanaa. Yaani kuna msanii anahitaji nini? Sanaa.
Sanaa, yes.
Na kuna msanii yeye bora msanii. Sasa ukishampata msanii anapenda sanaa na anahitaji sanaa, atajitoa kwa hali na mali.
Na mali, yeah.
Haangalii pesa, anaangalia nini anakitaka ili baadaye aje kupata pesa.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo tunakizi vile vitu vidogo vidogo ambavyo vya msingi na mahitaji ya muhimu kwa kama binadamu. Kwenye kambi, akija kambi, ale, alale pazuri, nauli apate.
Ndio.
Haya mambo mengine ni ya ziada. Au sio bwana? Lakini kazi ikiwa imetoka, imesimama kazi vizuri, basi wewe umepata pesa, utamnyima mtu pesa?
Ndio. Huwezi.
Kwa sababu yule ndiye aliyefanya kazi ile nini isimame. Siku zote mpishi anayepika chakula haonekani, anaonekana hii anayekula bwana.
Anayekula.
Yeah.
Lakini pia kuna vitu wasanii wengi hupenda kuzungumza kwamba unajua bwana, mameneja na madirector wanakuwa wanatunyonya sometimes.
Siwezi kumchukua msanii tu bora nimemuokota huko ni manage. Lazima kwanza yeye kazi ile anaipenda, na kama anaipenda ile kazi, basi ile kazi ndio itamfanya yeye kwanza ajulikane, aijue kazi na pesa ataipata tu. Usikimbilie kupata pesa kama kazi hujui.
Okay.
Kwa hiyo akishajua kazi, ina maana ataonekana kwa watu. Msanii na manager yake, mtu atamtaka huyu, lazima nifate. Bwana mimi namtaka, kuna hivi na hivi, tutaingia mikataba. Tukiingia mikataba ina maana hela hajapata.
Amepata.
Ndio maana ya kutengeneza msanii ajue kwanza kazi.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo kwa sasa una manage tu msanii na sio kikundi cha wasanii.
Na wasanii baadhi ya 4, 5, 6 ambao nikiwahitaji wakati wote kufanya kazi watakuja. Ni simu moja tu wanakuja, kwa sababu meneja ana mbambamba. Yaani ukipiga simu moja msanii kafika, kwa sababu anajua unamzingatia kwa kila hali.
Okay.
Kikubwa uwazingatie. Usipomzingatia msanii, utampigia simu kesho atakuangusha. Kwa sababu gani? Humzingatii. Kwa kwanza kazi uiweze. Hayo mambo mengine nachokwambia yapo tu.
Ndio.
Yapo tu, utayakuta tu. Kutokana na kipaji chako ulichonacho.